Au kujua kipindi hiko?
Yaani hicho hicho kipindi mimi sikujua kama hayo ndio hayo majaribio napewa.
Ah.
Nilijua ndio nimeenda nimefika mapokezi, hayo mapokezi sasa ndio naoga ili nimuone mkuu.
Ah, okay.
Sasa ndio rada wanavyopokea kama yani nikaichukulia kama guest vile.
Kwa hiyo ulijua unaandaliwa.
Kama guest vile kwamba tayari kwamba ofa sasa ya guest imenichukua ili nikadamshi nayo ndo ili uteja udumu vizuri.
Ni ofa hizo. Eh. Eh. Okay.
Kumbe ndo naenda kunasa. Nimeshaona, ila nikaendelea nayo tu, akaniogesha fresh nini, Tomasa shika sehemu zangu za siri nioshe fresh.
Yeah. Mm. Mm.
Nikasema kwa kweli ni taabu kubwa sana.
Ulishiriki naye?
Sikushirikiana naye kwa maana ya nani ya tendo kamili.
Yeah. Mm.
Sikufanya. Ila yale yale tu ambayo nilifika nayo, kwa sababu inatakiwa kumbe unapoendeleana naye yale inatakiwa usifanye chochote kile, na wala yani kwanza usisubutu, kwanza usingekubali kuoga.
Mm.
Ulishaona nisingekubali kuoga yale maji.
Okay. Okay.
Yani itakaa pale pale alipokuwa amenishika mkono ning'ang'ane.
Mm.
Kwa hiyo ile ya kukubali tu kuoga ni udhaifu.
Sasa lakini pia unajua kwa mtu mgeni hajui taratibu yoyote. Unawaza ukikataa usipo huko ugenini anaweza akakupiga. Lazima ukubali kwa mtu kama hujui, kwa labda yule wa juu aliyekupa transfer ya kuingia kule ndo angekupa labda maelekezo kama unaweza kukutana na hivi na hivi ufanye hivi na hivi na hivi.
Na ndio maana sasa hayo hayo aha, ina maana hata angenipa hayo maelekezo hata kule ningeferi tena, kwa sababu ningetoka kule najua siri ya mle ndani. Ina maana ningekufa.
Ah, okay. Ah, okay.
Wale hawataki ujue siri yao.
Ah. Baada ya kuogeshwa
Baada ya kuogeshwa sasa mimi nikachukuliwa moja kwa moja, niko fresh nini, kisi za kumwaga, yani zisizokuwa na rangi, yala, yani nakwambia za kunichanganya mapepo nikawa zaidi.
nyingi. Romance zilikuwa nyingi. Eh.
Ina maana nilienda sielewi, nikaelewa zaidi.
Ehe.
Nikasema sasa hapa nitachanganyikiwa zaidi.
Ukajua
Kama nilikuwa nimechanganyikiwa kidogo, hapa itakuwa too late kabisa.
kwa uzuri wa yale mambo ulitamani kubaki huko huko.
Yani nilitamani kubaki na hicho hicho ndio kilichoniokoa. Ina maana ningenasa tu nikaingiza hicho kitu.
Mm.
Ina maana nilikuwa nimekosa vyote na kubaki.
Eh. Ah, kwa mpaka leo ungekuaga huko.
Hadi saizi ningekuwa mimi nafanyishwa hiyo hiyo kazi.
Kazi ipi?
Hiyo hiyo ya kulala na wanawake. Ina maana ndio ingekuwa kazi yangu.
Ah, kule kule. Ah, kwa kule ungekuwa na faidi eti.
Ina maana mimi ni kuzalisha mbegu tu kila dakika. Ina maana nazalisha vimelea ambavyo wao wakivichukua vile vimelea ndio hivyo vimelea vinavyozalisha watoto ambao mnasikia kwamba kuna mafuta ya upako vinakamuliwa.
Mm. Okay.
Ndio hayo.
Ah. Baada ya kuogeshwa?
Baada ya yani ina maana ukisha zini naye, ina maana ndio moja kwa moja kurudi huko.
Mm. Mm. Ah, unabaki kule kule.
Unabaki kule kule, ina maana wewe mbegu zako zinafanya kazi ya kuwa zinazalisha watoto wale ambao wanazalisha mafuta ambao wanayaita ya upako.
Ah, okay. Sawa.
Ina maana mtu akiyapaka tu akakushika hapo hapo, unaanza kama una mapepo yanaanza kupiga kelele, anaanza anakwambia haya toka, yanaondoka, ila baadaye atarudi.
Kwa uoga wanayatuliza.
Ina maana pale anaambia yanatoka, ila baadaye atafanya nini?
Yatarudi.
Huwa hayatoki.
Mafuta upako ni Yesu mwenyewe.
Ila mtu akakwambia eti mafuta ya upako ni kwenda kubeba kitu.
Umeelewa? Mm. Alafu ni lakini pia ni udhaifu wa kiimani.
Nilivyoona hamna.
Yani kama Yesu mwenyewe yupo na anakwambia, na yupo kwa ajili ya kila mtu. Hayupo tu kwa ajili ya wachungaji. Yupo kwa ajili ya kila mtu.
Kwa kila mtu.
Kwa hata wewe sawa, pengine ulikuwa hujui, lakini una tabia ya mafuta ya upako. Imani yako bado ni ndogo kwa Yesu. Yesu anaweza akafanya hayo direct kwako, wewe na yeye, mahusiano ya wewe na yeye yakiwa okay, yakiwa vizuri, yani na yeye hana shida, anafanya direct kwako.
Yakawa tofauti.
Lakini kupita pita kwa watu wengine watakupa ambavyo sio vya Yesu, watakudanganya vinatoka kwa Yesu lakini havitoki kwa Yesu.
Si kwa Yesu.
Umeelewa? Ukiwa mzuri unajiombea mwenyewe, ukiwa mzuri kiimani, kila kitu unapiga mwenyewe.
Unajiombea mwenyewe.
Usiwe na utaratibu wa kupenda sana kuombewa, kwa sababu anayekuombea inategemea nyuma yake yuko nani. Kama ana roho nyingine, ukiwa na utaratibu wa kuombewa atakuwekea hiyo roho. Hiyo roho utakuwa mtumwa kwake, lakini akikuwekea hiyo roho maana yake huponi. Utakuwa hivyo hivyo siku zote unahangaika makanisa na makanisa, kumbe hujapataga ile unani yenyewe.
Sahihi. Sahihi.
Sasa yeye ni mzuri, ukimwomba direct mwenyewe anakupokea vizuri, na hiyo ndio nzuri, kwa sababu hata mbinguni kwenyewe siku ya mwisho wewe hautaenda kwa sababu unasali kanisa fulani au unasali kwa sababu
Vizuri. Au hautoenda kisa mchungaji au pasta fulani kaniombea.
Au nabii fulani kaniombea.
Kaniombea au nasaligi kanisa fulani.
Au anaenda na kanisa kwamba mimi kanisa langu ni FPCT, sijui ni Pentecost au ni Anglican of Church, hata unaenda wewe kama wewe.
Wewe na mahusiano yako binafsi na yeye, sio mahusiano yako binafsi na mchungaji wako.
Hata
Sasa kuanzia leo tengeneza mahusiano yako binafsi na yeye Yesu Kristo, kwa sababu wachungaji wana mambo mengi.
basi.
Umeelewa? Wewe unaweza kuwa unasali, ndio maana mimi nasikia gafu sipendagi kweli hiyo kitu. Watu wana utaratibu wa kusema kanisa langu mimi ni zuri, njoo huku wewe, makanisa mengine hayafai, sijui huku sisi ndo, yani umeelewa
Ni sisi ndio tumekava vizuri, kumbe yani uzuri wa kitu ni kitu chenyewe, jinsi ulivyojipanga, sio kupaua kanisa kwamba lina rangi na mambo kadhalika, kwamba ndio uzuri wa kwenda mbinguni.
Umeelewa?
Hata uzuri wa kwenda mbinguni ni kujitakasa mwenyewe.
Umeelewa?
Kwanza umtambue Mungu, na ukimtambua Mungu mtafute ili umjue.
Kuwa msafi. Na utampata.
Yaani sio uishie kumtambua tu, mtafute Mungu ili umjue, atakutendea mema na umdhibitishe.
Na umthibitishe ni yeye. Na anafanya yote hayo kwa sababu yupo.
Kila kitu anafanya, hakuna alichokishindwa.
Kwa hiyo
Na alisema ushindwe kuniomba kwa kwenda kushirikiana na wenzako kwa kuimba pambio na mambo kadhalika, au ibada za mara kwa mara.
yeah.
Basi hata ukiwa shamba, ukiwa unalima, jaribu kuwa unaimba wimbo za kuabudu, na mimi nitakuwepo nawe.
Yeah. Amen. Yupo kila mahali, popote utakapokuwepo.
Fungu liko kwa Paulo, ni kitabu cha Paulo, japo msitari sijaukariri zaidi, japo nina muda mfupi wa kuokoka, na kwa sababu anayenisikia saizi atasema huyo baba muda mfupi tu kajua hayo yote.
Okay.
Ina maana mimi sio ni kujua, sio kwa sababu yangu, ni kwa sababu ya nguvu za Mungu.
Amen.
Ni kwa sababu ya nguvu za Mungu. Ila huo ufunuo uko kwa Paulo, kitabu cha Paulo ndo amesema shindwa kunitafuta kwa ibada, kusali ibada za wiki mara tatu au Jumapili.
Okay.
Hata ukiwa unalima labda umebanwa na kazi zako pia, jaribu hata yani kuimba, uniite kwa kuimba nami nitaitika.
Amen. Atakuja wakati wowote.
Nakuja.
Sio tu upo kanisani, wakati wowote. Alafu kanisa ni wewe.
Kanisa ni wewe.
Ni wewe yani. Kwa hata ukiwa nyumbani pale peke yako na nani, wewe ni kanisa.
Ni hakika.
Sio jengo.
Ni hakika.
Jengo ni sehemu tu ya makutano ambayo unaweza mna nani pale.
Ni hakika.
Umeelewa?
Yaani kanisa ni kubadilisha mawazo kwamba kuna moja, mbili, tatu, kwa sababu hata mimi nimetokewa na haya, sikuwa kanisani, ila nilikuwa nje na kanisa, ila nikaambiwa nenda kwa mchungaji fulani atakusaidia kwa haya yaliyokukuta.
Okay. Amen. Sawa, tuendelee. Pale uko umemaliza pale kuoga nini?
Amina. Nimemaliza kuoga tayari, niko napelekwa sasa sehemu, muda si tulikuwa bafuni, ina maana tunaenda sehemu sasa ya kupakwa mafuta nayo, ili nipakwe mafuta, ili niende kuonana.
Yeah. Okay.
Sasa mimi mawazo yangu najua naenda kuonana na mlengwa.
Okay.
Nikapakwa mafuta, nilivyomaliza nilipakwa mafuta na viganja vya mikono kabisa.
Mafuta ulipakwaje?
Mtu anatoweza na kidole kama tunavyojipaka, anaweka kwenye kiganja cha mkono, anavingisha, halafu anaanza kukupaka.
Yalikuwa ni kama baby care ya kiduniani au ni mafuta fulani mazuri, lotion?
Yaani na maana yale mafuta bana yalikuwa ya ajabu ajabu. Rosheni sio rosheni, kwa sababu yalikuwa kwenye chupa za chuma.
Chupa za chuma. Wasije kwa walikupaka mafuta ya watu bana.
Ila zile chupa zilikuwa pana, ina maana anatumia kutoweza, halafu ananipaka.
Okay.
Yani ana mfumo wa korie korie, lakini ni meupe.
Okay. Baada ya hapo?
Baada ya hapo nimemaliza kupakwa. Kwanza muda ule ule naendelea kupakwa, nahisi kama yani ananipaka akili. Yani ananipaka na akili inabadilika, yani nakuwa na utambuzi zaidi ya ule utambuzi nilikuwa nao mwanzo.
Akili zinakuwa nyingi fulani.
Yani zinakuwa nyingi, alafu fikira zinakuwa ni nyingi mno, yani nafikiria kulikoni wanavyofikiria wenzie.
Okay.
Kwa hiyo ina maana nikawa na kipawa zaidi ya kile ambacho walikuwa nikifikiria mwanzo. Kwa hiyo agenda nikaendana nayo, nikaendana nayo, nikaendana nayo.
Okay, sawa, samahani kidogo.
Naam.
Nakukumbusha kitu kwenye hivi vitu ni halisi. Unakumbuka story ya kwa watu ambao wametazama Rwanda Magere? Kama unakumbuka, naongea na hapo. Wakati Rwanda Magere amefika kule kuzimu, wakati naye anapakwa mafuta, alisema ufahamu wake ukaanza kuwa kama mkubwa, vitu kama vinaongezeka fulani. Sasa huyu ni mtumishi wa pili, naye pia alifikaga huko huko. Kwa hiyo unaona uhalisia wa mambo namna ulivyo. Na tuendelee.
Unaendelea kuwa yani anavyoendelea kukupaka unaendelea na kubadilika, unaendelea kubadilika mpaka anavyomaliza kupaka, ina maana unajikuta kama ule mfumo ulioendana nao na ule ambao unao pale, ina maana kuna utofauti Ina maana tayari hata unaweza ukazungumza Kiingereza ambacho hakukusoma.
mkubwa.
Unaweza ukaongea lugha yoyote ile, wakati hiyo lugha hukuwayaga kuisoma, na anaweza akazungumza kitu chochote kile na pale pale ukakijua Na ukafahamu.
ukafahamu. Okay.
Baada ya hapo sasa nikaenda ndo nikakutana na marikia mmoja. Baada ya kutoka pale amenipeleka ndo nikakutana na marikia mmoja. Yule marikia nikamkuta yuko anaoga damu za watu.
Anaoga damu za watu.
Za watu kwenye kama kisima hivi.
Okay.
Liko kama sinki hivi. Ila lile sinki limepigwa marumaru inang'aa, yani kama vile yuko kwenye kikombe cha dhahabu vile.
Okay.
Ila ni kisinki tu. Yuko anaogelea ogelea mle. Akaniambia hamna, amekosea sana huyu.
Okay.
Aliongea kwa Kiruga, yani aliongea lugha, yani ile lugha kama Lingala kwa sasa hivi siiwezi tena. Yani ile Lingala siwezi kwamba aliongea nini.
Okay. Wewe kuna wakati uliongea. Wakati uko na ule binti.
Ule muda zile lugha nilikuwa nazitambua, ila sasa hizi sizijui tena. Ina maana aliongea yani lugha tofauti ambayo na ile nilikuwa naifikiria.
Okay.
Nikaielewa kabisa kwamba ameniambia nimekosea. Kwa Kiswahili nimekosea, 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 sitaki hata kumuona kabisa.
Okay.
Kwa sababu ni mtu aliyejawa na tamaa kuanzia duniani hadi huku kuzimu.
Okay.
Alishakosea, alishakosea, alishakosea. Na angethubutu kujaribu kufanya hicho kitu, na maana angeishia hapa.
Okay. Au kupiga magoti pale?
Ni wala sikupiga magoti.
Kuomba bana yaishe, sitarudia.
Sikupiga magoti kwanza, niliambia kuanzia duniani hadi kule chini kote nilishakosea kosea. Ina maana sharti zimenishinda na sintoweza na nisijigi nikajaribu tena kufanya vitu vya hivyo.
Okay.
Na baada ya hapo fumbo sifumbua akamwambia, yani lugha, kuna lugha moja alisema mpeleke kwenye karatashi. Umeshaona hiyo karatashi ni kitu kina mduara pale, kina sura zote za dunia. Kina sura nne za dunia. Zile sura zote nne nikawa nimekanyaga pale. Nilivyokanyaga pale muda dakika 7 tu nikajikuta tayari nimesimama peke yangu sehemu ambayo ndo hapa duniani tulipo.
Kwa ni kama walikurudisha.
Ina maana kama kunirudisha hivi, ina maana nilipewa supporter na ile karadashi.
Okay.
Hiyo karadashi imebeba dunia nzima, yani zile rangi za dunia.
Okay.
Dunia zote nne. Wanaziita hiyo tundo ninayo kichwani kwamba inaitwa karadashi.
Okay.
Ambayo imebeba dunia nzima.
Okay.
Ina maana moja kwa moja ile ile ndio ikanipa lift ya kunirudisha tena duniani. Nikakaa hapa duniani, na maana nilitoka kule sina kitu chochote kile.
Okay.
Zaidi ya kupoteza kile kiwango ambacho tayari nilikuwa nimeenda nacho kwa mganga. Ina maana nikarudi tena ni mpya, sina hela wala nini.
Okay.
Ila nikawa na wazo tofauti, na maana na ile akili wakati niko kule ninayo iliishia pale pale wakati nimekanyaga kwa lile dude ambalo lilikuwa limekusanya sayari mbili, sayari nne za dunia. Rangi nne za dunia.
Kwa hiyo ukarudi na ule uhalisia wako.
Maana nilivyotoka kwa rule tu nikakanyaga hapa ardhini, ardhi ya hapa duniani. Nikarudi kwenye uhalisia wangu. Ina maana akili zote zilibaki kule za kwao.
Okay.
Ina maana na ile hela 200,000 ambazo nilienda nazo na ile nauli, ina maana hakuna hata nilichotoka nacho ninacho kule.
Ikawa ni hasara.
Ina maana hasara iliongezeka, ina maana hakuna cha kupata, ina maana zaidi ya kushindwa kwamba nimeshindwa nani.
Okay.
Baada ya hapo sasa nikarudi kwenye uhalisia wa maisha yangu. Kwamba tayari nirudi nikaendelea na kupika pombe hizi za kienyeji ambao ndo gongo.
Okay.
Nimepika pombe, nimepika pombe, nimepika pombe, nimepika pombe. Karibia ilikuwa hiyo 2010 na kuja na 11 na kuja na 12. Na kuja na 13. Na 13 mwezi wa 4. 2013 ya mwezi wa 4 nikaoa mke wa pili.
Mke wa pili.
Yaani nambebanishie eko yule wa kwanza sasa.
Ah, okay.
Sina maana nilishapata zile pesa za pombe.
Ah, okay, sawa.
Pombe sinanipa pesa.
Mm.
Nikasema sasa hapa siwezi nikaishia hapo, inabidi niongeze mwingine.
Ndio. Okay.
Kwa sababu sio kwamba kuferi kule bondeni kwamba hata eti ushetani umeisha.
Yeah.
Bado upo, uko pale pale unaendelea.
Eh. Aha.
Ikabidi nioe mke mwingine tena.
Mm.
Ambao tulikutana naye njiani, sio kuoa kama kuoa wanavyofikiria wengine kwamba wanaooa kwa sababu wanasema nataka uoe kimadili ya sheria na utaratibu wa Biblia.
Yeah. Mm.
Mimi nilikuwa natumia kuchukua,
Ulikuwa unachukua.
sio kuoa.
Okay.
Kwa sababu Biblia kuna limetafasiri kuna kuoa na kuchukua.
Ndio, ndio.
Kwa sababu mtu anayeoa anachukua, anaoa kwa maadili ya Biblia, unafuata sharti na hekima za Biblia.
Okay. Mm. Yeah.
Sasa mimi nilikuwa sifati sharti wala hekima za Biblia. Mimi nilikuwa nikisema huyu dada nimempenda, ni siku mbili ya tatu yumo ndani.
Mm. Okay.
Haijalishi amenipenda au hajanipenda, inabaki ni nguvu nilikuwa naitumia.
Sawa.
Aha.
Mhm. Baada ya kuoa?
Yule dada nimemuoa, alafu ukicheki nimeoa na muda huo nimepika pika hizo pombe za kienyeji ambayo ndo aina ya gongo.
Mm. Mm.
Nimeoa hiyo baada ya kumleta ile pesa nikasema sasa kwa sababu tayari nimeoa, ile pesa ikawa inaongezeka tu vizuri.
Mm. Okay.
Inaongezeka, nikienda mtoni, kwa sababu tulikuwa tunapikia mtoni.
Mm.
Nikishatoka mtoni kidogo nikawa na afueni.
Yeah.
Japo niliferi kwenye ndagu, ila nilivyorudi kwenye mapipa nikawa natafutisha tafutisha kidogo zinapatikana mpaka nikafika stage ya kumiliki 500,000, 6, 4 kushuka au zinapanda.
Mm. Mm. Yeah.
So unajua vitu vya kishetani vikawa vinaenda ni kupanda na kushuka hivyo hivyo.
Mhm. Yeah. Yeah.
Ila naendelea kuishi na yule mwanadada, nikaishi naye, ikafika stage na yeye akanivuruga tena.
Mm. Mm.
Alivyonivuruga na yeye tena nikamuwakia, nikahisi kummaliza.
Okay.
Nikataka kumcheza kamari mimi mwenyewe, yani nimcheze kama igizo.
Okay.
Nikasema mimi waga sichezewagi.
Mm.
Nikamwambia huku unanizingua. Yule mdada nikampangia mbinu.
Mm. Mm.
Huo ni mwaka wa 3 sasa niko naye.
Okay.
Nikampangia mbinu ili nimuoshe kabisa, nimuue.
Mm. Ulimpangia mbinu gani?
Nilienda kuchukua wale wadau wangu nje na kijiji ninachoishi ambao tulikuwa tukishirikiana ili waje kumaliza mzigo.
Okay. Okay.
Na nikawaleta hadi mnarani.
Ah, okay. Mm.
Mimi nilikuwa mlinzi wa mnara wa Haloteli
Okay.
ambao ndo mnara wenyewe uko hapo juu.
Ah, uko hapo juu. Aha. Aha.
Baada ya kuwaleta nikawaweka mle ndani, wakawa naishi mle ndani, wamekaa ndani pale, tukasikia gari pukurupuku, tukajua labda ni wadau wamekuja wa mnara.
Mm. Mm.
Wale wakubwa zangu wa mnara wale ambao waliniajiri.
Eh. Mm.
Ila mwisho wa siku nikaangalia nikaona sio wenyewe.
Mm.
Nikamwambia sasa wadau, hapa watu wanaweza wakaja kuwachungulia, kwa sababu kuna vitoto vitoto waga vinapenda kupanda hizi waya hizi vinaweza vikawaona.
Okay. Okay.
Nikawaingiza pale, kuna kajumba pale kasiofoka kuweka nani yale mabetri ya chaji.
Okay, okay.
Nikawa nimewaingiza mle, halafu nikawabana nikawawashia na feni mle, kwa sababu waga kuna feni za kupoza betri.
Okay. Ah, sawa sawa.
Walivyokaa pale wamekaa kaa mle, yule mdada kabisa nilishamweka kwenye target kwamba muda wote mimi yeye leo lazima nimcheze shere.
Mm. Okay.
Moja kwa moja nimchukue fasta.
Okay.
Da, kama Mungu tu mwenyewe anayejua. Mimi sikujua kama ni habari za Mungu.
Okay.
Nilijua labda yule mwanadada aliendaga kwa waganga.
Okay.
Kwa nini amejua?
Mm.
Nikajua kwamba dada alienda kwa waganga, ndio maana akajua kwamba kwa nini Kishoka ananitafuta.
Mm. Mm. Aha.
Kwa hiyo nikajua kwamba tayari waganga wamempa sapota, ndio amejua alienda kupimisha kwenye waganga ramli, ndio ametambua kwamba huyu leo anaondoka.
Mm. Eh.
Ndio yule mdada akaja hadi pale akaanza kunielezea sasa.
Mm. Okay.
Bana, vipi safi?
Yeye mwenyewe.
Ye mwenyewe kama miujiza tu.
Okay.
Muda huo mimi sijui miujiza, mimi najua kwamba tayari yeye kaenda kwa waganga kupima.
Okay, okay.
Nikamwambia mbona umekuja saizi? Akasema nimekuja saizi, mimi nimekuja kuomba msamaha.
Okay.
Nikamwambia msamaha wa nini? Kwani kuna kitu ulichonikosea? Akasema nimekukosea kwa sababu nimetoka sijakwambia kuna 1 2 3.
Mm. Mm.
Nikamwambia sasa wewe kama unajua umekosea Na mimi sijakukosa, sijakutukana, sijakupiga, wewe umeondoka kwa lipi? Akasema hamna tu, mimi nimekuja kuomba msamaha.
Okay.
Ila mdada yule taketi yake ina maana angeferi ule muda, yalikuwa amebakia masaa machache kuaga.
Kuondoka naye.
Yani yule ilitakiwa aage kabisa dunia.
Okay.
Ila mwisho wa siku baada ya ile agenda kuferi, alivyokuja kuniomba msamaha, roho ilijawa na huruma.
Yeah. Okay.
Nikasema acha nilisamee bana. Acha nimsamehe.
Okay.
Dada, kwa sababu mpaka amekuja kuniomba msamaha ameniokopa. Sio habari za Mungu tena, ameniokopa.
Okay. Okay.
Ameniokopa. Ina maana sio Mungu, Mungu mimi nilikuwa simjui.
Okay.
Nilikuwa najua ameniokopa. Mpaka kuja kuniomba msamaha ina maana amekiri.
Okay.
Nikapelekea wale wadau 50,000. Mwa zile zile za kuhaso, zile zile pesa za kutabika na kazi ngumu. Nikachukua 50,000 nikawapa, akaondoka wale wadau wangu bure, kwa sababu huwezi ukawaitia kazi ya hela afu ukawatoa bila hela.
Okay.
Lazima uwape hata kifuta jasho.
Kwa hiyo usipo hapo watalalamika.
Ina maana wanakuona kama ni mzushi, hata siku nyingine hauwezi ukawaelezea chochote wakaja.
Hawezi kukupa ushirikiano tena.
Wowote ule, hata ukiwa unaonewa basi watakuacha, watahisi wewe ni mzushi.
Okay.
Nikawapa 50,000, wao wakatembea. Yule mwanadada tu akaja tena akakaa na nyumbani kabisa, tukatulia naye. Akasema bana, ninachokuasa ni kitu kimoja. Namuelezea sasa, bana, ulilolifanya wewe siku ile niliuzika sana.
Okay.
Hadi saizi unavyojua wewe, hadi saizi ungekuwa ulishakufa. Na mchana kabisa live.
Okay.
Namwambia mimi bana, siogopi kitu wala nini. Kama ni polisi nini, yani mimi ndio siogopage kabisa.
Okay.
Kwa hiyo bana, ukweli ndio huu, unisome.
Okay. Nijue.
Unisome, unisome, unitambue mimi bana ni mavi.
Okay.
Yani nilikuwa namwambia mimi ni mavi, ni mavi kweli. Akasema kweli. Se. Kishoka. Tayari hilo jina la Kishoka yeye alikuwa alishalizoea.
Okay.
Yeye alikuwa ananiita Kishoka.
Okay.
Kishoka bana, kwa kweli una roho ngumu. Ulikuwa una maana uniue, ina maana unipendi?
Okay.
Nikasema kwani kukupenda na vitu ulivyonifanyia vina uhusiano?
Okay.
Kwanza kupenda, yani mimi usi unaniambia hizo habari. Mimi huwaga dakika mbili tatu na hama mada, na kama umenivuruga huwaga navurugika hivyo hivyo kama ulivyonivuruga. Na usijege kurudia tena mpaka unakufa.
Yeah.
Namuonya asijege kurudia tena, yani nitakuwahi mapema.
Okay. Okay.
Baada ya hapo sasa akatuama. Mimi nikaendelea kuishi, nikaishi, nikaishi, napika pombe za kienyeji ambayo ndo
Kwa hiyo akatulia. Hakuondoka. Na matukio yote aliyompangia hayo.
na wala hakwenda kutoa ratiba yoyote ile, kwa sababu humu kijijini yote wanayajua.
Ukaweka wazi. Okay.
Kwa sababu wanasema ukimletea za kuringa yule jamaa yeye, yani yeye hata mimi hata ripoti kwa mwenyekiti nilikuwa naenda kutoa. Bana jamaa kanimaindi na mwisho wa siku kesho mtakuja kuzika.
Okay.
Na nasema jamaa ametoa agenda mapema ga. Ukimaindi kule haumo. Na walikuwa wanajua kabisa kwamba huyu jamaa hata mkimfikiria akiwa peke yake, hadi mfikie tu anakuwa alishamaliza, nyie mnaomfikiria.
Okay.
Akishawajua tu tayari. Kwa sasa hayuko peke yake, ni wengi.
Okay.
Halafu nyie akawatime kujua, ina maana mmeisha.
Mmeenda.
Ni wengi humu humu wamo, ukicheki huko wapo tauni ndio usiseme.
Okay. Okay.
Sasa nikatoka kwenye kupika pombe, nikawa napika pombe, naenda na kuchukua bangi.
Okay.
Narangua bangi nauza. Narangua bangi nauza, narangua bangi nauza, narangua bangi nauza. Nauzia humo humo, wengine napeleka mjini.
Yeah.
Ikafika stage sasa mtaji ukapanda. Ukapanda mtaji, narangua sio mabakuli tena. Narangua kuanzia gunia.
Okay.
Na maana nikizungumzia gunia kwa sisi hapa vijijini tunahesabu ni debe 10.
Gunia la bangi.
Gunia la bangi.
Okay.
Ina maana kwa kiserikali wanasema debe 6 5 ndo gunia.
Okay.
Ila sisi ina maana gunia niliite ni junia, ni lile lenye mistari minne la kijani lile.
Ambo.
Kubwa lile.
Ambao ndo linaingia debe 10.
Lile linaloingia debe 10 hata za mahindi.
Okay.
Ina maana lile sasa lilikuwa na uwezo wa kufukia mpaka 16 debe za bangi kwa sababu ni majani majani.
Ah, okay.
Nilikuwa nayasindilia na mguu.
Mm.
Ina maana kwenye gunia moja debe 16, 16.
Kwenye gunia moja. Zinaweza kuingia debe ngapi? Unasindilia kweli?
16. Na miguu.
Eh.
Nakaza vizuri. Yaani tena nakaa kwenye kiti kama mfumo huu, afu naanza kukandamiza kwenye gunia la miraba minne lile kubwa, ambayo hata mimi mwenyewe nikiingia hemo nikisimama lazima linivae, linanifika shingoni.
Mm. Okay. Mm. Okay.
Ila nasindilia na miguu, nasindilia, napakia mzigo, nasindilia na miguu.
Mm.
Mpimaji yeye anaendelea kupima, ina maana hadi nijue kwamba idadi yangu ni debe kadhaa.
Okay.
Natoa hela kama ni 800,000, 700,000 nampa hela, mimi kule naenda kuchukua milioni 2, milioni 3 ndani ya lile gunia sasa ni ambayo nimenunua.
Mm. Mm. Ah, kuna lile gunia. Okay. Okay.
Hapo nilikuwa nalivusha sasa naenda Burundi.
Ah, Burundi.
Napeleka Burundi.
Okay.
Na maana hiyo sasa, hiyo ndio ikawa steka moja kwa moja ya kunipandisha hadhi sasa.
Mm.
Na maana jina likakomaa, nikavuka nikaenda nani Buzera ambao ndio Kongo.
Okay. Okay. Ehe, chanzo ilikuwa ni bangi.
Chanzo ilikuwa ni bangi.
Kwa ulikuwa unavuta na kufanya biashara. Ah, okay, sawa.
Na kunywa gongo, pombe aina ya hiyo pombe aina tunaita gongo ya kienyeji.
Mm. Na pale ulikuwa mnaendaje kusafirisha huo mzigo?
Wapi? Tulikuwa tunaenda tu kama kawaida na pikipiki, mabodaboda hawa. Nikifika sehemu unashuka tunausafirisha.
Amvuki maji? Maji.
Burundi, wakati naenda Burundi.
Eh.
Burundi unazunguka huko, mbona unapita nchi kavu tu.
Ah, ila Kongo ndo?
Ndio Kongo nilikuwa nikutafuta dawa.
Ah, Kongo kutafuta dawa. Okay.
Ina maana hapa Burundi ilikuwa mauzo tu ya bangi.
Ah, Kongo uliwahi kwenda kutafuta dawa?
Ndio niko kwa naenda kutafuta dawa Buzera huko.
Ah, okay. Sawa. Ehe, tuendelee.
Ina maana hiyo sasa ni baada ya kunipa shazi hiyo bangi sasa. Ina maana tayari nimepata fedha nzuri ambayo inaweza ikanivusha sehemu nyingine kwenda nyingine, bila hata ya kuwaza kwamba hapa nauli sina wala nini.
Fedha. Mm. Okay.
Kwa sababu unapoenda sehemu ukachukua la milioni 3, milioni 3.5, milioni 2, huwezi ukapata tabu kwenda kuchukua kitu huko.
Mm. Eh, huwezi kupata shida.
Lazima uende. Kwa sababu kutoka hapa na Kongo nilikuwa navukia Makirando huko, makusini huko navuka na boti.
Mhm. Eh. Okay.
Baada ya hapo nimeuzauza bangi, nimeuzauza bangi, nimeuzauza bangi, nikaona hata haitoshi.
Mm.
Nikafungua baa.
Okay. Mhm.
Nilivyofungua baa, baa limekaakaa, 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 lakini alikuwa na ujio kivile.
Mm. Mm.
Alikaa ni la tabu tabu, mifuatiliano kibao, serikali yenyewe haihitaji kufanyika hayo.
Mm.
Yakawa ya shida shida hivyo hivyo.
Okay.
Ikabidi niwe machache tu nikaamua kusikilizia.
Mm.
Japo yalikuwa mambo mengi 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 yakanizidi.
Mm.
Ila lakini nikawa napambana nayo kwa sababu mimi ifika stage nikawa nabisha na serikali.
Sawa, unabishana na serikali.
Nabishana nayo.
Okay.
Baada ya hapo nibishana nao.
Mm.
Nilivyobishana nao mwisho wa siku,
Okay.
wakiniambia bana, unaweza ukawa unafunga barako saa 2 saa 3.
Mm. Ndio.
Nawaambia mimi siwezi nikafunga bana, na wala mwezi mkanifanya lolote.
Ulikuwa unajiamini.
Najiamini vizuri sana kwa sababu hata ukija, kwa sababu seme kwamba labda naletea polisi wanishike au taniletea migambo wamu wanishike, wasingeweza.
Mm. Mm.
Polisi wenyewe ndio wakija hawanioni.
Mm.
Na mgambo akija na manuizi mabaya hawezi kaniona.
Hakuoni.
Hanioni.
Okay.
Hata ikiwa mchana unioni. Kwa sababu mimi nilitafutwa sana zaidi ya miaka 3 nilikuwa natafutwa lakini sikuonekana.
Okay.
Ila nipo.
Mm.
Hata mtu akija kama hivi tumekaa anasema fulani yupo, anakuuliza wewe, lakini mimi nipo, ili mradi hawana nia mbaya.
Okay.
Na pale pale mimi nakupiga butwa, wewe kumjibu vinashindikana, unamwambia mimi kwanza sijamuona.
Yeah.
Ina maana si tayari umempa jibu la shortcut, sina maana naondoka.
Eh, anaondoka.
Akishaondoka alafu unabaki unajiuliza, kwa nini huyu jamaa wameniuliza wakati niko naye wanamuona na mimi namuona, lakini mbona hawajamfuatilia?
Mm. Okay.
Ila kwa sababu tayari nilikuwa na nguvu zingine, ni vigumu sana kuniona.
Mm.
Umeshaona.
Mm.
Aha.
Okay.
Kwa hiyo nikaendelea nayo maisha, nikaendelea nayo maisha, mwisho wa siku baa likawa limeisha, limeisha, nikafa kwa sababu uchawi, yani hata dawa hizi Huwaga zinazidiana.
Mm. Ba. Mm. Okay.
Akaja kufungua mwingine mzee baa na yeye akaanza mambo yake. Ehe, na muda huo na mimi sasa baada ya kufungua baa nikaa nacheza kamari vibaya.
Okay.
Nacheza kamari nani, ukiambiwaga kamari ina maana mimi nilikuwa nacheza kamari ya mkoa. Yaani mtu anayenisikia ambaye anacheza kamari kwangu anajifunza. Mimi nilikuwa na roho mbaya, yani mpaka kucheza kamari nilikuwa na roho mbaya.
Wewe ulikuwa ni hatari. Yeah.
Kwa sababu mimi nilikuwa na uwezo, yani wewe fikiria mtu na milioni 3 mkononi au milioni 2 unacheza dau ya 200,000 mbili, halafu na sifia mbili tena zinakuwa 400,000.